Tunafahamu juzi kati hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alirecognize muziki wa Singeli kama moja kati ya miziki ambayo inafanya vizuri, na tukizingatia pia inaweza katupeleka mbali sana, huku akimtaja DJ Misso Misondo kama moja kati ya watu ambao anawafahamu kwenye muziki huo. So nimejaribu kuwatafuta washikaji zetu wa Singeli kuweza kuzungumza wanaizungumziaje hiyo rais kuweza kuwa recognize, na nimevuta waya, utamsikia hapa DJ Mushizo akizungumza pia kuhusiana na swala hilo hapo.
Mimi nadhani kikubwa sana kwetu sisi wote watu wa Singeli, kwa sababu unajua rais sio mtu wa kawaida, kiongozi wa ngazi ya juu kabisa, yani ndio kiongozi mkubwa katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Na kitu cha pili, mimi nadhani ni labda nipendekeze labda ipitishwe tu kwamba mziki wa Singeli ndo mziki ambao kitambulisho cha mziki wa taifa letu.
Okay.
Ikifanyika hivyo nadhani itakuwa ni noma zaidi. Yeah.
Sawa, safari za nje vipi kwa upande wako? Unazihitaji kwa kiasi gani, na unaweza ukazungumza pia wasanii wa Singeli wasisahaulike kwenye ziara ya rais, kama atabeba waigizaji, kama atabeba wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli pia wawepo, unaliweka vipi hilo? Sawa pia.
Mimi nadhani kwa sababu kama kwa mfano kama nje, unajua kama nje sasa Mungu katubariki kidogo mziki wetu wa Singeli, unajua nje umeenda sana.
Ndio. Ndio.
Na kuna mimi sijawahi kwenda bado nje. Lakini kuna tumeona watu wengi muda kidogo, hata miaka 5 nyuma miwili, tunaona wengine wameenda wamefanya show Ulaya, wapi Kenya nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu kama Ali Rais hivyo yeye mwenyewe ameenda nje, ameusikia muziki wa Singeli. Kwa hiyo muziki wetu ni mkubwa sana nje, na nje una thamani sana.
Spotlight.